Na nikupongezeni kwa kuwa kundi la mwanzo kuweza kuja katika yale makundi matano yaliyokuwepo leo. Kama mkuu wa chuo alivyozungumza, hii ni wiki ya vyuo vya amali. Ni wiki ya vyuo vya amali ambayo inaanza leo tarehe 9 mpaka tarehe 15. Sasa tumeandaa utaratibu huu ili vijana mliokuweko form 4 mwaka huu 2014 muje mujionee fursa zilizowekwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika vyuo vya amali. Vyuo hivi vinalenga vijana kupatiwa ujuzi, kupatwa mafunzo na kuelekea kupata ujuzi utakaowawezesha kujiajiri wao wenyewe. Bila shaka mmeziona zile kazi zinazofanywa na wenzenu baada ya kupitia katika zile workshop na zile mifano wanaoitoa, mtaona kwamba kila mmoja katika wale akitoka hapa hasubiri kuajiriwa na serikalini. Ni kama fundi umeme tayari ana uwezo wa kutengeneza umeme wa nyumba nzima, kuweka fitting pamoja na kufanya marekebisho, anaweza akajitokezea. Kama ni fundi useremala, mmeona aina ya bidhaa tofauti pale. Kuna mbao za kutengeneza makabati, milango, lakini zipo mpaka kazi ndogo ndogo ambazo hata kina mama nyinyi mnaweza wa kuzifanya za kuweka nakshi katika mbao ambazo zinaitwa wood carving. Na nchi yetu ni ya kitalii, watalii wako wengi, kila siku wanakuja kununua bidhaa kama zile. Kwa hivyo kutengeneza bidhaa ya made in Zanzibar ya kwenye mbao, utaona kitu kidogo, lakini kwa mtalii ni fursa kubwa ya kutosha. Mmeona wanaofundisha, wanaoshona, mmeona watu wa electronic na wengineo. Sasa madhumuni yetu makubwa ni kutaka nyinyi muje mjionee, ili baada ya mitihani ya form 4 kuna wengine watakwenda kuchukua diploma, wengine watakwenda ku form 5, form 6, wengine watakwenda katika vyuo kama hivi ambavyo vimeshawekwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Gharama za kulipia hapa ni rahisi kuliko sehemu nyingine yoyote unakwenda, kwa sababu unachangia sehemu ndogo tu ambayo ni 120,000 kwa mwaka. Lakini tizama ule aina ya ujuzi unaopewa, zile gharama zote karibu zinachukuliwa na serikali, wewe unakuwa unachangia kidogo. Tofauti mkenda ulizeni bei zinazotolewa katika vyuo vingine. Kwa hivyo usije ukakaa mitaani baada ya kumaliza form 4, usije ukabaki mitaani, unatakiwa uje usitumie hizi fursa ambazo zimeshawekwa na serikali yetu Mapinduzi ya Zanzibar. Hatuhitaji watu watoka barazani na kupelekea kuvuta bangi au mihadarati iliyoko mingine. Vijana mnazo sehemu za kwenda kufanyia kazi baada ya masomo ya form 4. Vyuo hivi vipo vingi. Leo mmekuja hapa Mwanakwerekwe, hapa pana fani 5, lakini ukienda Makunduchi ziko fani zaidi ya 10, na ukienda Mkokotoni zipo fani 17. Sasa na Pemba nako vile vile yapo mafunzo haya. Kwa hivyo sasa nyinyi muipate taaluma hii na mwende mkawajulishe na wengine na wengine waliokuwa katika skuli yenu na wale waliokuweko katika mitaani. Mara hii tumesema tukuchukueni wanafunzi kutoka madarasani moja kwa moja mje kujionea, badala ile kuweka senta moja tu kwa Zanzibar nzima ambapo tunaona wengine wanashindwa kupata hii nafasi. Kwa hivyo nyinyi mmeipata, tunashukuru, itumieni fursa hiyo ili kuweza kujijengea future yenu ya baadaye. Sijui wangapi watakuja katika kundi hili, sina haja ya kuuliza kwa sababu bado kuamua. Sawa. Hii leo tumekuleta kupata nini? Uelewa kwamba katika sehemu za kwenda kuendelea na masomo vyuo vya amali navyo vipo. Sawa. Sasa tena umepata nafasi pia, tumekuandalia zawadi ikiwa utataka kujikurupusha. Mitihani ya mock mmeshafanya, ya tamu ya pili mshafanya. Kuna shindano la insha la faida za mafunzo ya amali. Hili mnatakiwa mnaweza ukashindana na ukapata zawadi nzuri, maneno 250 mpaka maneno 500. Bahati nzuri ushakuja ushaona mafunzo ya amali wanaweza wakafanya nini, faida zake zikoje. Kakae, andika insha, baadaye ilete hapa, itakuja kuchambuliwa. Wale watakaoshinda, watakaofanya vizuri zaidi kuliko wengine, Watatunukiwa zawadi. Sawa. Hivi vyuo vipo vingi. Hivi sasa kila mkoa kuna chuo kimoja kama hichi. Zanzibar si mnajua na mikoa mingapi? Mingapi? Na vyuo vipo vitano. Je, Zanzibar ina wilaya ngapi? Very good, kweli mko form 4. Kwamba vitu hivyo vyote sasa hivi viko kichwani. Kwa hivyo kuna wilaya 11. Kwa hivyo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshalenga kwamba kila wilaya iwe na chuo hichi cha mafunzo ya amali. Kwa sasa hivi viko vitano na sita vingine viko njiani, vimo katika makaratasi, kwa fedha zipo, wanatafutwa mkandarasi, taratibu zikikamilika ujenzi utaanza wakati wowote. Kwenye kila wilaya ambayo haina chuo cha mafunzo ya amali, basi itapata chuo kimoja cha mafunzo ya amali. Vipo vitano, sita vinajengwa. Na hivyo vyote ni juhudi za serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona kwamba vijana wetu wakimaliza form 4 waweze kuja kupata mafunzo ya amali. Sasa hivi inashuka chini zaidi, inataka mpaka wale waliokuweko form 1, form 2, form 3, form 4 nako pia kutaanzishwa sekondari za mafunzo ya amali. Sasa wewe wahi kabisa, kwa sababu wimbi linalokuja ni kubwa la kuja kusoma katika vyuo hivi. Kwa hivyo nikutakieni tu matembezi mema palipobaki. Najua kundi jingine limeshakuja. Tunatarajia makundi yenu kwa leo yasipungue makundi matano. Kwa hiyo tutapata watu wangapi? Kila kundi watu 40. Tutapata makundi matano mara 40, tutapata ngapi? 200. Kwa hivyo kwa leo tunataka wanafunzi wasiopungua 200 waje kukagua katika workshop zetu na kazi zinazofanywa hapa.
Tuko hapa Mwanakwerekwe Vocational Training Center. Nafikiria lengo limeshaelezwa katika mazungumzo au speech ya mkurugenzi alipokuwa anafungua. Tupo katika juma la mamlaka ya mafunzo ya amali kama ambavyo tumeambiwa au tumeelezwa, na kipekee mara hii juma hili limekuja na sura mpya. Mara nyingi tumezoea ya kwamba tunakusanyika sehemu moja na wananchi kwa ujumla na wanafunzi kama hawa na wadau mbalimbali wa mafunzo ya amali kuja kujionea kazi zetu tunazozifanya kwa jamii, shughuli zetu mbalimbali, wito wetu kwa jamii, pamoja na shughuli nyingine tunazotoa au huduma nyingine. Lakini kipekee kwa mara hii tumeamua kwa makusudi ili juma tulifanye katika vyuo husika, katika vyuo vyetu vyote kwa sasa hivi vilivyopo, nadhani ni vyuo vitano kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo kila kwenye chuo maonyesho haya yapo, na tumefanya hivi kwa lengo maalum kama ambavyo nadhani mkurugenzi amezungumza, kutoa fursa kwa hawa vijana wa form 4 ambao haswa wanapomaliza ile exit level yao ya form 4 wanataka kujua kuingia kwenye professionalism mbalimbali za kitaaluma kwa mustakabali wao wa maisha. Kwa hiyo kama sisi mamlaka ya mafunzo ya amali tumebeba jukumu hili la kutoa amali au tunasema skills mbalimbali za kazi. Kwa hiyo tuliamua tuje na modality hii ili kusudi hawa vijana wa form 4 ambao kwetu sisi ndio beneficiary, ndio haswa ambao tunawalenga kuwapatia haya mafunzo, waweze kuziona fursa mbalimbali za ajira katika nyanja tofauti tofauti za mafunzo haya ya amali ama mafunzo ya ufundi za kusema, ili kuwapa awareness mapema wanapomaliza mitihani yao waweze kuchagua au kuopt ni wapi wanataka kuelekea katika nyanja ya kitaaluma. Wapo ambao watakuwa interested na kuendelea form 5, form 6, lakini wako ambao watakuwa interested kuelekea katika vyuo vyetu hivi vya amali. Na kusudi tunafahamu sote kwamba ajira imekuwa ni shida, na hii ni dunia kwa ujumla, sio Zanzibar pekee. Yani dunia inaimba wimbo wa unemployment, yani ukosefu wa ajira, ukosefu wa ajira. Na nchi zilizoendelea nyingi sasa zimeuchukua huu mkondo wa mafunzo ya amali au stream ya mafunzo ya amali kwamba ndiyo suluhisho la matatizo ya ajira. Nadhani sote tutakubaliana ya kwamba jamii inayo shughuli nyingi za kuzifanya, ina shughuli nyingi katika nyanja tofauti tofauti za kimaisha, za ujenzi, za kilimo, za uvuvi na nyingi nyinginezo ambazo sisi kama mafunzo ya mamlaka ya mafunzo ya amali ndizo tunazozifundisha skills hizo mbalimbali kwa vijana ili kusudi wapate kuweza kujiajiri Wenyewe, ama vile zinapotokea fursa za ajira kwenye makampuni binafsi na NGO, hata wao wenye wao wanapoamua kufanya initiative zao kwa zile skills walizojifunza, basi iwe ni fursa kwao ya ajira. Kwa hiyo wito wangu, napenda niwakumbushe, niwaambie jamii kwa ujumla kwamba waje na wao baada ya wanafunzi wakisikia hili juma letu katika matangazo, basi wananchi kwa ujumla tunawakaribisha viongozi mbalimbali waje na wao wajionee hizi fursa, ili kusudi wawe na wao ni mabalozi vile vile kwa vijana ambao hawakuwahi kufika hapa, kwa watoto wao ambao hawakuwahi kufika katika hivi vyuo vyetu, na hizi fursa waweze kuziona ili kusudi tuweze kusonga mbele kama taifa kwa ujumla. Kila jambo linafanywa kwa target. Kwa hiyo kama tulivyozungumza awali, target yetu kwa sasa hivi ni hawa vijana hasa form 4, lakini mafunzo yetu ni flexible. Ukizungumza flexible, hayana rika. Yaani unaweza kwa rika yako yoyote ile ukajifunza haya mafunzo kwa lengo la kujikwamua wewe katika suala zima la harakati za kimaisha, yani kiajira manake. Kwa hiyo tunao wanafunzi mbalimbali ambao wapo katika sehemu za ajira ambao lakini wana uzoefu tu, waliingia kwenye ajira kiuzoefu tu, lakini hawatambuliki rasmi na professional zao, zile skills zao. Kwa hiyo tunao wanafunzi kama hao, tumekuwa nao kwa kipindi kirefu na bado wapo vyuoni kwetu, kuja sasa kuongeza ujuzi zaidi, lakini kupata utambulisho rasmi kwamba wao ni mafundi ili waweze kukidhi mahitaji yao. Lakini kama ulivyosema, wapo wengine ambao wanakwenda na stream za nyingine hii ya elimu ya jumla, ambao kwenye level za form 5, form 5, form 6 na mwingine, lakini anaona mwelekeo kule umeshakosekana. Kama tulivyosema, ni tatizo la ajira, ni la kinchi kwa ujumla, anaona fursa kule nayo ameipoteza, basi fursa kwenye mlango wa mafunzo ya amali uko wazi, na anarudi anasoma hizi skills na anauona sasa mwanga au anaona njia yeye ya kujikwamua katika swala zima la kimaisha.
Lengo hasa ni kuwashajihisha vijana ambao wanatarajia kumaliza mafunzo yao kwa mwaka huu form 4, ndio waliopewa kipaumbele kwa mara hii, ndio tuliowaalika katika chuo chetu kuja kuangalia fursa zilizopo ili na wao waweze kuzitumia. Tumezialika skuli takriban 5 mpaka 6. Tuna Mwanakwerekwe A, B, C, skuli ya Magufuli, Nyuki na Al-Ihsan. Kwa hiyo tumewapangia kwa mujibu wa ratiba, kila mmoja atakuwa anakuja na siku yake. Na leo kwa ufunguzi tumeanza na skuli ya Magufuli. Sasa hivi tunalo grupu la pili ile ambalo wanaingia na magrupu yetu yako kati ya 5 mpaka 6. Kwa hiyo watajifunza au wataona kile ambacho sisi tunakitoa, nao watapata kuelewa jinsi ya kipi kinafanyika katika vyuo vyetu vya amali. Wito wangu, kadiri wanachokiona wanaweza wakaulizia wakapata maelekezo zaidi, ili wao iwe ni rahisi kwao kuchagua, kwa sababu fani zipo nyingi. Sisi tuna 5, lakini ukienda Makunduchi zimezidi zaidi ya 5, ukienda Mkokotoni zipo zinafika karibu 17, 19. Kwa hiyo wataulizia na mtu anaweza kuchagua labda ipi anahisi itamfaa, atakapomaliza anaweza kaja kajiunga.
Hiyo wanaweza akajiunga katika mafunzo ya amali ili aweze kupata fani mbalimbali ambazo zitamwezesha mwenyewe kujikidhi katika maisha yake ya mbeleni.
Leo hapa tupo katika wiki ya mafunzo ya amali. Tumekuja hapa katika chuo cha Mwanakwerekwe, tumekuja kuangalia mambo mbalimbali ambayo yanafunzwa katika hichi chuo, na pia tumepata kujua na kujifunza kwa katika maisha yetu kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye na tusikate tamaa katika ambapo tukimaliza mitihani kuna wengine watakuwa wamefeli, wanatakiwa wasikate tamaa, wanatakiwa wajiendeleze na hivi vipaji. Hapa kama tulivyokuja kuona kuna ushoni, kuna ufundi wa useremala, kuna ufundi wa umeme. Kwa hiyo tunatakiwa tujiendeleze katika mafunzo haya ya amali. Pia haya mafunzo ya amali yanatusaidia katika kujiajiri sisi wenyewe endapo tutakuwa tumekosa, ajira serikalini, basi tunaweza tukajiajiri sisi wenyewe kama vijana na tukajiendeleza kiuchumi na pia tukasaidia katika kuleta mafanikio bora katika serikali yetu na katika nchi yetu kwa ujumla.